Bana, siku ya tarehe 9 Mwijaku alifanya interview na Posh Queen pale Crown FM, na kipindi ambacho anamkaribisha Posh alionekana kutoa maneno makali sana kwa ndugu yake ama rafiki yake Haji Manara. Tutambue tu kwamba wawili hawa wamekuwa na majibizano kwa muda mrefu na sio mara ya kwanza kwa hawa kuweza kuzuzana, sababu kumbuka tu kwamba currently ni issue ya Haji Manara kuweza kumtukana Mwijaku. Kuna pia zile voice note ambazo alizipeleka kwa GSM pia zilikuwa na impact pia kwenye hilo. Kwa hiyo ni juzi tu Manara ametoka kumchamba vibaya vibaya Mwijaku, amemsuuza kweli kweli na amemwambia kwamba ana makalio makubwa kuliko hata kina Kajala na kina Posh. Kwa hiyo ni design fulani hivi kama kuna majibizano ambayo hayana heshima ndani yake. Kwa hiyo Mwijaku naye amejibu mapigo kupitia video clip ambayo ameiposti mtandaoni na akimnanga vibaya vibaya Haji Manara kwamba huko Dubai sijui alikuwa anakuwa na maji kwenye makalio, yaani vitu ambavyo hatuwezi tukavizungumza tukavichambua sana kwa sababu havina maadili na nini, na ndio sababu ambayo ilimfanya mkewe akamkimbia, ambaye anamaanisha Rushaina nafikiri. Kwa hiyo ikumbukwe tu kwamba Rushaina kweli walivurugana huko Dubai na Rushaina akaonekana kwamba sijui alienda kulala wapi na akamwacha mumewe akiwa hotelini. Kwa hiyo hiyo ni kweli Dubai walienda na Rushaina kweli aliondoka, na ndio chanzo cha Rushaina kupewa talaka, lakini sasa haijulikani chanzo kilikuwa nini. Kwa hiyo ndo ameclarify kwamba kulikuwa si kuna mzungu si Mwarabu si nani ndo alifanya yake kwa Haji Manara kwa mujibu wake. Msinukuu vibaya bwana, msinukuu vibaya, mimi sina mwanasheria. Kwa hiyo ndo hivyo alichokisema Mwijaku. Sasa una maoni gani kwenye hili? Maana naona hii mambo yanafika mbali sana kwenye ukiangalia jinsi anavyomnanga mwenzie, kila mtu anamnanga mwenzie matusi ya nguoni na anahusisha pia wake zao. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wanajaribu kuchafulia na majina na vitu vingine kama hivyo. Una maoni gani? Hii ndivyo.